Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ukweli kuhusu Yesu Kristo au Yesu anayeabudiwa na Wakristo. Na hii leo nataka nikuambie ukweli wote na ushahidi wote nitakuwekea hapo kwamba Yesu tunayemwamini au Yesu tunayemwabudu katika makanisa ya Kiroma ni Yesu wa uongo. Cha kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya The Top Stories ili tuweze kwenda sawa. Mimi niseme karibu sana, naitwa Depo Mtei. Karibu sana. Miaka ya zamani, nafikiri unafahamu kwamba au ulishawahi kusikia kwamba miaka ya zamani nchi ya Canada, Norway pamoja na nchi zingine ambazo zilikuwa zikizunguka nchi zile kaskazini mwa Ulaya zilikuwa ni nchi zilizogubikwa na barafu, au walikuwa ni nchi ambazo iliganda, ila kulikuwa kuna watu wanaishi. Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba hakukuwa na shughuli yoyote ikifanyika, hasa shughuli ya kuweza kupata kipato au kufuga wanyama, bali wote ni waliganda na kuweza kupelekea kufa mmoja baada ya mwingine. Ila japo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiendelea kuishi na baadhi ya makabila na wengi wengi ambao walikuwa wana uwezo wa kuishi kwa kipindi kile waliweza kuishi, lakini wale ambao walikuwa wakiishi pale walikuwa wakiishi kwa makabila na kuweza kujitenga kimakabila, na hii ilipelekea kuweza kusababisha kukawa kuna mkusanyiko wa dini nyingi na miungu mingi kwa kipindi kile. Lakini dini ambayo ilikuwa ni maarufu sana ni dini ambayo ilikuwa ikiongozwa na baba wa wapagani ambaye anafahamika kwa jina la Nimrod, ambaye huyu ndio alikuwa na mke ambaye alifahamika kama Semiramis, ambaye pia nilishatoa story yake hapo nyuma, na wakapata mtoto ambaye anaitwa Tamusi. Sasa huyu Nimrod yeye ndo alikuwa kiongozi ama baba wa upagani au mungu wa upagani ambaye wao wanaamini mpaka sasa kwamba anaishi katika jua. Mungu huyu Nimrod alikuwa akiabudiwa sana hasa kwa kipindi kile, na walikuwa wakimwabudu kwa kutoa kafara. Walikuwa wakifanya kafara nyingi, walikuwa wakifanya matambiko mengi sana kwa ajili ya kuamini kwamba baada ya kufa Nimrod alipouliwa na Shamu ambao walikuwa ni watoto wa Nuhu, na history nilishaitoa au kama bado nitaweza kuja kuambia baadaye. Lakini Nimrod aliuawa na Shamu ambaye alikuwa ni mtoto wa Nuhu kama inavyosema Biblia. Baada ya Nimrod kufariki ndipo likatokea hilo gharika la kuganda na barafu. Jaribu kuvuta taswira, unaishi katika sehemu kama freezer, magari nini, kila kitu kimeganda, hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya. Sasa hii ilipelekea wale kuamini baada ya kufa Nimrod basi kila kitu kiliharibika, ndivyo wakawa wanatoa kafara kwa ajili ya kumuomba Mungu wao Nimrod aweze kuleta jua. Na kafara hizi mara nyingi huwa walikuwa wakifanya usiku, na kiongozi wa makafara huwa mara nyingi alikuwa akipenda kuwatoa watoto wadogo, na huwa walikuwa wana uwezo wa kutambua kwamba mtoto huyu ni mzuri na mtoto huyu ni mbaya. Sasa wale watoto wazuri huwa walikuwa wanapewa zawadi, lakini wale watoto wabaya walikuwa wakiliwa nyama na kuwafanya ni kafara. Sasa kila ifikapo usiku huwa walikuwa wakiwasha Gogo ambalo ni mti unakuwa ni mkubwa sana. Sasa huwa wanauchochea gogo lile ndani ya mwezi mzima mpaka liishe, na huwa wanaamini lile gogo linapoisha ndipo siku aliyokufa Mungu wao, Mungu jua ambaye akifahamika kama Nimrod. Na zile cheche zilizokuwa zikitoka katika gogo lile walikuwa wanadai kwamba ndiyo mwanga unaowaangazia wao. Sasa katika kipindi hicho cha baridi kulikuwa kuna mti mmoja ambao mti huo ulikuwa unaishi, ni mdogo sana, ulikuwa hauwezi kukua, ila ni mti ambao ulikuwa una uwezo wa kuishi kwenye barafu, na mti ule ulikuwa ukifahamika kama green tea. Huo mti waliamini na kuweka fikra au kuanza kuabudu mti ule, na wakiamini kwamba mti ule umepewa uhai na Nimrod ambaye ndo Mungu wanaomwabudu, na kuweza kukata mti ule na kuweka ndani, kisha wakaanza kufanyia matambiko kwa kuweka urembo wenye asili ya mwanga au kuzungushia mwanga, ikiwa wakiamini kwamba mti ule ukiwa nao ndani huwa unakuondolea mabalaa ya kufa, kwa sababu wengi ndugu walikuwa wakifariki sana, hasa kwa ajili ya baridi au barafu. Sasa waliamini kwamba mti ule una uhai ambao utasababisha ndugu zao wengi na mifugo isiweze kufa, na kuanza kuabudu mti ule. Na waliishi katika maisha ya tabu sana kipindi hicho kwa ajili ya baridi, lakini ndio hivyo kwamba walikuwa wakimwamini huyo Mungu Nimrod. Baada ya miezi kukatika, siku moja asubuhi ndipo waliliona jua, ndipo jua lilipoanza kuchomoza. Na jua lile siku ambalo linatoka ndio siku alipozaliwa Mungu mwana ambaye anafahamika kwa jina la Tamusi, ambaye ni mtoto wa Nimrod. Inafahamika kwamba Nimrod alipouawa, mke wake alibaki duniani akiwa ni mjamzito, lakini aliweza kuambia watu kwamba mimba ile alipata kwa uwezo wa miale ya jua na kupelekea kupata mtoto, ndipo akaweza kufananishwa na Bikira Maria. Lakini stori hiyo pia nilishawahi kuipiga. Sasa siku ambayo aliyozaliwa Tamusi ndio siku ambalo jua lilipoanza kuchomoza na watu wale kuzania kuwa amezaliwa Mungu upya. Ifahamike kwamba siku aliyozaliwa Tamusi ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12, na Tamusi siku hiyo anazaliwa ndipo jua lilipoanza kuchomoza na kuwafanya wale watu waamini kuwa Mungu kazaliwa upya na Tamusi ndio Mungu wao, na wakaanza kumwabudu akiwa bado yu mchanga. Sasa hii inapelekea kwamba kuamini kuwa Tamusi ni Mungu, na baada ya hapo kuweza jua kutoka ndipo maisha mengine yaliweza kuendelea. Na baada ya miaka kadhaa kupita alikuja kutokea mfalme mmoja akifahamika kwa jina mfalme mmoja akifahamika kwa jina la Konstantini. Mfalme huyu yeye alichukua eneo kubwa mno, alikuwa akimiliki eneo kubwa au nchi kubwa au tuseme nchi nyingi, zaidi ya nchi tatu ambazo alikuwa akizimiliki Konstantini. Na huyu yeye alikuwa ni kiongozi wa Warumi.
Sasa huyu Warumi kipindi hicho walikuwa wakiabudu miungu miwili, ambapo mungu wa kwanza alikuwa akifahamika kwa jina la Apollo na mungu mwingine alikuwa akifahamika kwa jina la Mithra, ambapo Mithra yeye alikuwa ndio mungu maarufu sana kwa kipindi hicho, na mungu huyu alikuwa akiabudiwa na watu wenye kipato cha juu mno. Matajiri walikuwa wakimwabudu mungu Mithra na watu wa chini walikuwa wakimwabudu mungu Apollo. Sasa huyu mfalme Constantine yeye aliamua kuchukua stori ya Mithra, Apollo pamoja na Yesu na kuamua kufanya ikawa ni historia moja na kuweza kumtengeneza Yesu mmoja, ambaye Yesu wao huyu mmoja aliyepatikana ni Yesu ambaye utakapomuona picha yoyote mahali yoyote yenye uashiria wa Yesu yenye alama ya duara kichwani, yaani ni picha alafu kwa nyuma utaona imewekwa duara ishara ya jua au imewekwa miale ya jua. Na mara nyingi Konstantini yeye alitumia majina mengi ya wafuasi wa Yesu katika kufanya kafara zake, na ndio maana hata leo kwenye Biblia au katika sala nyingi za Kikristo huwa wanapenda, hata wakati ukiingia kwenye makanisa ya wa Roman huwa wanapenda sana kusema mwanga wa milele uangazie. Hii ni moja ya mfano wa kwamba ibada hii ni ibada ya kishetani, ambapo wakidai kwamba mwanga wa milele huwa wanamaanisha Mungu Mithra au Mungu Apollo au Mungu Jua ndiyo huwa anatoa mwanga, na kuamini kwamba mwanga ule ndiyo baraka ya maisha yao. Ndiyo maana leo hii unakuta katika makanisa ya wa Roman wanapenda kutumia mwanga wa milele uangazie. Sasa hii kidogo imekuwa ina shida kwa sababu hatujafahamu ni Yesu yupi tunayemwabudu. Ni Yesu Tamusi au ni Yesu Mithra au ni Yesu Apollo? Je, hilo wewe unalionaje mpenzi mtazamaji? Mimi naomba nikuachie hilo, tukutane katika uwanja wa comment tuweze kujadili hilo. Sasa Constantine yeye baada ya ufalme wake kuisha, ndipo alipokuja papa wa kwanza ambaye alikuwa akifahamika na yeye kwa jina la Paul, ambaye yeye aliamua moja kwa moja kupitisha sheria ya Yesu huyu ambaye tunaimuona mpaka leo hii katika picha mwenye alama ya jua kichwani, na kusema kwamba huyu ndiyo Yesu halali. Sasa hii inaonyesha wazi au dhahiri kwamba Yesu tunayemwabudu ni Yesu wa wapagani au ni Yesu wa shetani, au tuseme, anaweza nikasema hivyo kwamba labda tunaabudu shetani bila wenyewe kujitambua. Mimi sina maana kwamba usiende kanisani au usifanye ibada, hapana. Wewe mwenyewe ni kuamua, je, unamfuata Yesu yupi? Ni Yesu wa Apollo, Yesu Mithra, Yesu Tamusi ambaye mwenye alama kichwani, au unamfuata Yesu usiyemuona na kuamini kwamba Yesu yupo? Sasa hilo naomba nikuachie mpenzi mtazamaji, ila usisahau kusubscribe, pia gusa kengele ili uwe wa kwanza kuona taarifa zetu zote tunazoposti. Mimi niseme kwa wewe, naitwa Depo Mtei. Asante kwa kutizama video hii.